Chambo JR wa Nyavuni TV. Leo nimeweza kutembelea mitaa fulani hivi, mitaa ya huku Mwanamtoti. Nimepata taarifa kuhusiana na familia ambayo imekuwa miaka 10. Sasa leo nimeweza kuja kupiga nao story tukitaka kujua kwamba ni nini haswa ambacho kinawasibu. Kaka, mambo vipi?
Niambie.
Safi, vipi hali yako?
Kama kavipi.
Bwana, kwanza kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Majina mimi naitwa Hamisi Saidi Matiga.
Bwana Hamisi Saidi Matiga, ndugu yangu, kwanza pole sana.
Asante sana Chafua.
Na kaka, labda hili tatizo limekwanza lini mpaka sasa hivi? Yani limekuwa na muda gani kwako?
Mimi kama mimi yani ni kwamba hii shida imenianza rasmi 2017.
Na hii hali ilitokana na nini labda kaka?
Yani jua ukiniuliza mimi sababu sijui kweli.
Lakini ni hali tu ambayo umejikuta uko nayo tayari.
Yeah.
Na mwanzo ulikuwa kabisa ni mzima wa afya,
Yani ni kwamba mwanzoni nilikuwa ni mtu na shughuli zangu kabisa.
ulikuwa ukiweza kufanya shughuli zako za kijamii.
Yeah.
Na labda ushawahi kujaribu kwenda kutibiwa ama ni dawa gani ambazo umezitumia mpaka sasa hivi?
Ilikuwa ina yani ni kwamba ilivyokuwa ina yani
Hey, kama unavyomuona kaka yetu hapo kwamba anakuwa anapata shida sana hata kwenye kuongea, lakini anavyosema kwamba alikuwa ni mtu ambaye yuko safi kabisa, alikuwa anafanya shughuli zake za kijamii, lakini amejikuta tu ana hilo tatizo tayari, na hata yeye mwenyewe hajui kwamba shida kubwa ni nini haswa ambayo inamsibu. Kama unavyomuona hapo, anakuwa anaongea lakini anaongea kwa tabu sana, kwa hiyo inakuwa ngumu hata kuweza kufunguka moja kwa moja na kuweza kuongea na Watanzania. Yani anakuwa anaongea kwa shida kweli kweli. Na kaka, labda sasa hivi kuna watu wote ambao wanapa support ama kuwasaidia kutokana na hali mliokuwepo nayo?
yani kwa sauti kama sauti hakuna sauti.
Hakuna support ya mtu yote ambao mnaipata. Na sasa kama familia mnakuwa mnaiendesha vipi? Kwa sababu nyinyi hapo sasa ukizingatia ni watu ambao tayari mna maradhi, hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo sasa inakuwa familia inajiendesha vipi?
Yani unajua yani unajua kwa upande wa maisha ni tunaishi tu kibatibati yani.
Na kuhusu mambo ya mahitaji vipi, na inakuwaje inapokuja swala la mahitaji kama mwanadamu, kuhusu milo, kuhusu labda maradhi, dawa nini, kuna mtu yote ambao anawasimamia?